Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Bado tuko katika kufafanua, yani tangulizi kuingia katika ilmu al-mirathi na kutaka kujua kwamba mirathi iko namna gani. Tumeeleza kwamba mtu anapokata roho pale pale tayari mali yake inahama kutoka kwenye milki yake kwenda kwenye milki ya warithi. Hii ni pale anapokata roho tu, kwa sababu yule alikuwa anamiliki. Sasa ile milki yake inahama inaenda kwa warithi. Kwa maana hiyo, kwa mfano hata mtu amekufa, ameacha watoto, ameacha familia na yani ameacha warithi. Anapokufa mirathi yake au hukumu ya Kiislamu inasema kwamba kila kitu kinakwenda kwa mlengwa katika mirathi. Sasa wanapokuja hata wale waliosoma elimu mirathi au KADHI mathalan, anaainisha yeye, hagawanyi, yeye ahukumu, yeye haleti jambo jipya. Anachokifanya ni kurudia Mwenyezi Mungu anasemaje katika mirathi, huyu ana nini, yule ana nini, kila kitu kikaenda mahala pake. Kwa maana hiyo tayari mirathi imegawanywa na Mwenyezi Mungu. Yusikumullahu fi auladikum, nadhani tusoma zile aya za mirathi, lakini hadithi mbalimbali zinazohusiana na mirathi. Mirathi imeshagawanywa na Mwenyezi Mungu. Mtu anapokufa, akifa tu tayari mali za warithi, sio za kwake tena. Hata Kiswahili tunavyofanya, mara mtu amekufa, wanashika ng'ombe wake mmoja wanamla kwenye matanga, ni makosa, kwa sababu ile sio ng'ombe wake, yeye ashakufa, yeye ashaenda zake. Mali sio za kwake, mali ni za warithi. Wanaotakana watoe ni warithi, sio mali hii ni ya marehemu, shikeni chinjeni tule. La, mali ni za warithi, lazima iangaliwe. Warithi ndio ambao kwamba wanaweza wakatoa, kama wanaweza, wana maamuzi. Lakini kama tulivyofafanua, kama kuna watoto mayatima ndani yake, hakuna maamuzi tena hapo ya namna hiyo, kama tunavyofanya katika maisha yetu ya kawaida na tunavyoishi na katika elimu ya mirathi. Kwa hakika ni kwamba shida ni kama nadhani tutaeleza zaidi, shida ni kwamba ilmu mirathi haijulikani, na miongoni mwa vitu alivyotabiri Mtume vitaondoka mapema na ilmu mirathi. Tutasoma hadithi zake. Sasa hili ni tatizo kubwa kwenye jamii zetu na nilo linalo tumaliza, na kama nilivyosema, ujinga umekuja kutukumba kwa wale warithi wenyewe waliofiwa, lakini pia hata kwa yule aliokufa, kwamba yeye amesema hili jambo liwe hivi, amehukumu hivyo kwa ujinga wake. Kama ni mtu ambaye kwamba alikuwa na elimu yake, lile jambo kama la familia, ziko njia za kuacha jambo libaki kwenye familia, kama kwa kutumia wakfu. Hii wakfu ya familia, lakini wakfu pia ina mipango yake, ina maelezo yake, ina mtiririko wake, pia lazima uende vile inavyotakana na sheria za wakfu zinavyotaka ziwe. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.